Na katika bajeti ya mwaka 2024-2025 iliyowasilishwa na Waziri wa Hazina Njuguna Ndung'u, serikali imetenga zaidi ya bilioni 89.5 ili kupunguza umaskini na kuleta usawa katika jamii. Hii ni kwa njia ya kuwawezesha wanawake na vijana kwa kuwapa ajira. Serikali imesema sekta kama kilimo, biashara ndogo na kubwa, ujenzi wa nyumba za bei nafuu na ujenzi wa barabara zitatumika kuleta ajira kwa Wakenya.
Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amezindua mikakati itakayosaidia kuimarisha uzalishaji maziwa kwa wakulima wa mifugo ambao unahusisha kuwapatia wakulima mikopo kwa ajili ya lishe ya mifugo yao. Akizungumza na wakulima wa chai katika kiwanda cha chai cha Rukuriri, kaunti ya Embu, Linturi alisema kuwa kupitia mpango wa ruzuku ya mbegu, wakulima wataweza kupata mbegu ambazo zitaongeza mazao kwa mifugo ya ng'ombe kwa shilingi 2900 kwa kila uzalishaji.
Hiyo mbegu nawaambia sex semen ambayo ukiweka ni ndama, ukiweka ni
Most pressing challenge in our country at the moment is lack of jobs or job opportunities for the youth. This has been exacerbated by the multiple shocks that have hit our economy. And in order to empower the youth and support businesses owned by the youth and women, I have proposed Kenya shillings 89.5 billion for these initiatives. This allocation includes 10.4 billion for the National Youth Service, 1.1 billion for the Kenya Youth Empowerment Program, 200 million for the Youth Enterprise Development Fund, 162.5 billion for the Center for Entrepreneurship, 230 million for the establishment of Youth Empowerment Centers, 2.7 million to National Youth Opportunity Towards Advancement, NYOTA. In addition, I have proposed Kenya shillings 649.8 million to strengthen the film industry in Kenya.